Yusuf Mahat Abdi, NTV.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo ni kwamba kwa umaarufu wa jina la kimombo, yani cookies, au wengi huziita biskuti. Basi hii leo katika makala ya Jasho Langu tunamwangazia huyu kijana Francis Thoya kutoka Kilifi mwenye shahada ya sosiolojia. Aliamua kuweka shahada yake kando na kuanza utengenezaji wa biskuti hizi kwa kutumia samaki. Mwanahabari wetu Hemed Abdalla anatupambia makala ya Jasho Langu.
Huu ni mgahawa wa Seaberry Snacks. Kati ya vitafunio vinavyofahamika humu, biskuti hizi za samaki na sharubati zinaonekana kukolea umaarufu, huku ikizingatiwa kwamba kupanda kwa gharama ya maisha kunaongezeka kila uchao. Kijana Francis Thoya katika maeneo ya Kilifi amekuja na mbinu bunifu katika kuhakikisha kwamba gurudumu la maisha linasonga mbele kwa kutengeneza cookies kwa kutumia samaki. Wazo hili lilimjia Francis Thoya miaka 4 iliyopita. Ila kwa nini biskuti za samaki?
Ajira zinatengenezwa, hatuwezi kaa kwa ofisi sote kwa wakati mmoja. Lakini mimi kama unaona nimekuwa na hili wazo, nimeajiri hawa vijana saizi wanajipatia shughuli. Kuna mwingine pia afikirie chengine, aajiri watu wawili.
Katika maandalizi yake huwa mchanganyiko wa samaki wa kusagwa anayeitwa changu, unga wa muhogo, chicha za nazi za kusagwa na mafuta ya uto kwa mbali. Baada ya kuukanda mchanganyiko huu, kinachofuata ni kuzikata kwa vipimo maalum chenye nakshi, kisha huwekwa jikoni zikisubiriwa kuiva kwa mvuke. Kwa muda wa dakika kama 10 hivi, biskuti zetu huwa zimeiva na tayari kuhifadhiwa katika pakiti hizi zenye nembo maalum, tayari kuingia sokoni.
Tumesupply Nairobi, tumesupply Mombasa, tumesupply Kisumu, tumesupply Nakuru. Lakini mtu anakwambia hebu tutumie hivi kidogo tuonje. Akienda kionja anasema I wish ningekuwa nimetafuta kama train ama kanta nzima niletee, kwa sababu ziko tamu, ziko na utamu wa ajabu, yani huwezi eleza. Huwezi onja moja, ukionja moja unamaliza pakiti nzima.
Mbali na hayo, zipo changamoto anazopitia.
Tunahitaji vifaa vile ambavyo vinatumika kabisa kutengenezea hii, maana kuna mafriza ambayo tunayataka, tuko na maoven makubwa ambayo tunataka ili tufanye production kwa wingi.
Thoya hata hivyo ana nia ya kufungua nafasi za ajira kwa vijana, hasa walioathirika na mihadarati, kama njia ya kuwasaidia. Hemed Abdalla, NTV, katika makala ya Jasho Langu.